Hizi chanjo zinazokuja sisemi kwamba ni za mpinga Kristo, lakini jinsi ya kuzijua kama ni za mpinga Kristo au la ni kama zitaambatana na kuwekewa microchip. Kama hazina microchip ni chanjo tu kama uliwekewa ya ndui zamani, ya polio zamani. Kama haina microchip wala uwekewi alama yoyote, ni chanjo ya kawaida. Lakini pia tutajua kwamba ni chanjo inaambatana na namba 666 kama hiyo chanjo inawekwa tu mkono wa kulia. Maana Biblia imetuambia hiyo alama inawekwa kwenye mkono wa kulia au kwenye kipaji cha uso. Kwa tukiona hiyo chanjo inalenga tu mkono wa kulia, tunasema hii chanjo sasa ni hatari. Kwa nini haiwezi kuja huku, lazima ing'ang'anie tu huku? Kwa sababu niliwaambia kwamba yule mgunduzi wa microchip sasa hivi ni Mkristo ameokoka. Anasema kwamba muujiza ambao aliona ulimfanya yeye aokoke ni kwamba alipo calculate code number ya ile microchip iliishia kwenye namba 666. Kasaidiana na wenzake, lakini zote ziliishia, wote walicalculate inaishia kwenye namba 666. Anasema hii inaonyesha kwamba Mungu alijua uwezo wa akili yetu utaishia hapa. Na hakuna mwanasayansi anaweza akachukua kile kifaa vile kilivyo na kucalculate kodi yake akapata zaidi ya hapo. Ni namba 666. Na mahala pekee ambapo kina function vizuri ni kwenye mkono wa kulia ama kwenye kipaji cha uso wa mtu. Ndio mahala ambapo chip inafanya kazi vizuri.
People ask me if 666 is in the microchip. When it was my responsibility to design this microchip, I had been working on a computer that was 18 bits. The word was 18 bits in length. When I designed this, I used much of the same Boolean equations. And so the information. It was determined that there were two places in the body that were ideal for the microchip. One was just below the hairline on the forehead. Every mother checks their child's temperature right here. So we could have paid the mothers $1 million and saved I never saw a mother check their child's temperature on their ankle. Always right here. The other place was the hand, the right hand preferred, because most people are right-handed. This didn't bother me, and it didn't bother anybody else on the team. The hand seemed a good place. Nobody wanted it here. And so the design work, everything was completed. The microchip was done.